Hivyo una akili kweli wewe? Ha? Nakuuliza, una akili wewe? Hii nyumba yangu sio nyumba ya wahuni, ni nyumba ambayo ina heshima zake na ina miko yake humu ndani.
Sasa mimi nimekosea nini mume wangu?
Hujui ulichokifanya. Umeenda umechukua mashangingi wale unawaleta nyumbani kwangu, mnakuta pale mnacheza, mnatoka majasho, mnanuka nuka majasho ovyo ovyo, alafu mnafungulia mziki mtaa mzima unasikia. Wewe unajua hii nyumba ya nani?
Kwa hiyo wewe rafiki zako humu ndani waje, ila mimi rafiki zangu wasije, si ndio?
Sijasema wasije marafiki. Hebu nielewe vizuri. Tafuta marafiki wanaendana na hadhi yako. Sio kuleta wanawake wale wajinga wajinga, sijui umewatoa mitaa gani huko.
Kwa hiyo nataka niende kanisani nikawabebe masista ndo wawe rafiki zangu, nije nisali nao rozari hapa nyumbani na kumwimbia Bwana, si ndio? Hiyo mimi siwezi. Hao uliowaona nilokuwa nacheza nao ndio rafiki zangu mimi. Tuamua tutibwilike baba. Upo? Niache mke wa waziri ndio raha.
Sasa nasema hivi, kama kutimbwilika huko huko nje, sio nyumbani kwangu. Sijui unanielewa vizuri.
Wewe mbona unanichanganya? Nikitoka unaniambia nazurura. Nikishinda humo ndani unaniambia nafanya fujo. Haya, unataka niishije mwenzangu?
Ishi, hii ni nyumba yako unavyotaka wewe, lakini lazima ufuate principles, rules and regulations, kwa sababu wewe ni mke wangu na utakuwa chini yangu, kwa sababu nataka uishi maisha ambayo ni sahihi. Fungulia mziki wako vizuri, eh? Hujakatazwa na mtu. This is your house. Leta marafiki zako, lakini wanaojiheshimu na kujitambua wao ni kina nani? Sio wale wavinuka mkojo wewe.
Naomba usikilize babu. Nilikwambia kabisa mapema mimi siwezi kuishi huku. Sawa? Huku kwanza nyumba ziko mbalimbali. Mamiti kibao, huku wanaishi mizimu. Na ndio maana nikaona niwalete rafiki zangu kwanza tuko tunafanya mazoezi. Upo? Kuna kibao kata charity. Watu wamejipanga, nataka nikawarushe roho. Hatari!
Hivi Doto, hivi.
Wewe Zawadi. Zawadi. Wewe Zawadi.
Bwana.
Mimi usiku mimi mwenzako mimi nakosa kabisa usingizi. Nakosa kabisa.
Kuna nini usinichanganye? Kuna nini?
Wewe mtu gani unayetoka huko kwenu unakuja tu sehemu ya mtu? Unajijia tu kwa mtu unapavamia bila kupiga hodi, bila taarifa gani, bila kutaarifu kama wenyewe jamani mimi nakuja. Hivi kweli wewe mzima wewe kweli wewe sio punguani wewe? Una akili kweli wewe?
Mimi sina akili. Yaani afadhali mimi ambaye sina akili kuliko wewe mbulula. Yaani wewe mbulula kabisa.
Nani Mbulula?
Wewe hapo. Kwani hujui? Kama wewe sio mbulula niambie hapa tumefuata nini?
Wewe kilichokuleta wewe mimi nitakijua. Kilichokuleta wewe mimi nitakijua.
Kwa hiyo hujui. Sasa kama wewe hujui na mimi sijui. Kwa hapa wote hatujui. Kwa hiyo cha msingi niache mimi nilale, umesikia?
Mtu unakuwaje king'ang'anizi? King'ang'anizi kabisa. Eh? King'ang'anizi unang'ang'ania nyumba za watu, unang'ang'ania nyumba za watu wewe. Wewe. Alafu tuache tulale. Nilale, nilale. Kwa hiyo tuache tulale.
Sawa. Sasa mimi nakwambia hivi, hapa siondoki na nitaendelea kung'ang'ania hivyo hivyo. Kwani wewe ulivyokuja kunyoa ulikuwa unafikiria nini?
Mimi nilipotea tu njia.
Ulipotea njia. Sasa kama wewe ulipotea njia, hakuna anayejua njia, kwa sababu hata mimi si nimepotea njia vile vile. Kwa hapa tutafute njia ya kutokea. Umesikia? Na cha msingi tulale.
Kwa hiyo watu tulale. Wewe umekaa tu hapo na uko usiku kama mchwa. Chuka, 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 chuka. Umekaa kaa tu mimi sikuelewi wewe.
Sasa ole wako, kuna siku tu itafika tu mchana kweupe mimi nitatoa talaka. Kwa nini nitaona kazi? Tuna familia yangu mimi. Nasema hivi na utaratibu wangu kwa vile vile unielewe. Unanisikia? Nataka unielewe vizuri. Sio humu ndani unang'ang'ania ng'ang'ania tu eti umeingia huku unatokea huku, humu sio kwenu, utaondoka.
Wewe mwanaume, wewe usinicharukie kama chizi kaona ndugu zake.
Nini? Nini?
Umesikia? Nimekwambia hivi, sitaki kurudia neno kama tangazo la kifo. Nimesema hivi humu ndani sitoki. Sitoki, yani nimefika. Na kama unataka mimi nitoke, tutoke wote.
Uondoke na nani?
Na nyani wa Kilimani kachangua kavaa majani, majani si majani, nywele za baniani.
Wewe unajifanya unaongea, yani unaongea una maneno mengi, yani huna ushawishi. Unaongea vitu vichafu vichafu tu vya ajabu ajabu. Mbona unang'ang'ania? Pana kuhusu. Humu ndani wewe pana kuhusu.
Ndio pananihusu. Pananihusu kwa sababu umenioa. Kama usingenioa nisingekuwa hapa.
Oh. Sasa hapa ndo naanza kuamini maneno ya wahenga na wataalamu wa rahaja wanaposema kwamba ukitaka kuoa chunguza kabila unaloenda kulioa. Aidha litakuwa la wakabaji au litakuwa la wang'ataji au litakuwa la wapigaji. Wewe kabila lako lilivyo mama, unagubu. Ndio hicho kitu ambacho mimi unanidhoofisha. Unagubu wewe jamani. Ah, sasa mimi nachokisema, nachokwambia unielewe kutokea sasa, usifuate slope kwenye familia za watu na nyumba za watu. Unaona nyumba tu, unaona nyumba tu unaing'ang'ania. Umenielewa eh? Kwa hivyo utatoka hapa utaenda kuanzisha maisha yako mapya. Sio unang'ang'ania ng'ang'ania.
Wapi bwana? Wewe achana nao, usiwache.
Nyie nini mnapiga Nini mnapiga makelele kama watoto wadogo?
Shemeji, huyu hapa huyu. Huyu hapa anafanya mambo yake ya ajabu, afu mimi hapa nikimkataza ananiambia mimi hapa niondoke humu ndani.
Sasa sikilizeni. Hii ni nyumba yangu, sawa? Sio nyumba yenu. Kwa hiyo sitaki kusikia makelele. Kama mmeshindwa kuishi humu ndani, naomba muondoke mkaanzishe maisha yenu huko. Msitaki kuzitawala nyumba za watu kama za kwenu.
Umeasikia unachoambiwa?
Unaambiwa wewe.
Naambiwaje mimi wakati mimi ndo familia yake? Mimi damu yangu na uwezo kukaa hata pale sasa hivi. Pale alipokaa yeye.
Bwana, hebu nisikizeni. Nina mambo mengi ya kufanya. Ninapokuwa nyumbani kwangu nahitaji utulivu wa hali ya juu. Sawa? Sasa sitaki tena kusikia nyumba yangu kama stand ya mabasi. Na mambo mengi ya kufanya, nahitaji kupumzika nikiwa kwangu. Sitaki makelele.
Songe kwa picha chini. Humu utaondoka. Sasa sio tu unang'ang'ania nikafanya shughuli nyingine kwanza humu ndani. Ila kuondoka kuko pale pale. Unaona sasa anavyo utakutangazia makubwa mengine wewe. Wewe.
Shoga yangu. Hey, mimi wangu kwanza hawezi kwenda. Hawezi kunizuia mimi kwenda kwenye ngoma wala kigodoro. Upo? Kwanza raha yake shutu unacheza mwili umeuachia.
Dadoto, sikiza nikwambie dada yangu. Mimi nafikiri mume wako hana maana nyingine yoyote anakukataza. Ni kwa sababu tu ya cheo chake. Kama unaweza potezea, kwani nini?
We. Kwanza kwangu yule hafurukuti wala hawezi kunizuia chochote. Nafanya kile ninachojisikia mimi kufanya. So wewe na automatiki wako kila siku.
Hey.
Mapenzi hivi siwezi.
Sikiliza sasa nikwambie. Sasa hivi sasa nilivyoamua. Nimeamua. Nimezamilia, nimetia nia. Yaani huko tunapoendea kwa akijifanya amecharuka anisikii, siongei naye. Nitakachokifanya napanda basi kwa babu. Ushasikia? Nikifika kule nampika, namtengeneza, anakuwa kama poyo, yani dondocha. Nitakachokisema mimi ndio anakifanya.
Shughuli yangu mimi sijategemea.
Udadadeki zenu nyinyi. Mmekaa tu hapa mnaongea ongea majungu tu, maneno maneno yasiokuwa na mpangilio. Nimewasikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nimewaelewa, na kila neno nitalichukua, kila goti litapigwa, na neno moja baada ya jingine nitalifikisha kwa muhusika. Mnataka kuturoga sisi? Mnajua sisi kitovu chetu kilipodondoka nyinyi? Mnajua kitovu changu mimi kilipodondokea? Nataka kuturoga. Wewe mnaweza kuturoga sisi?
We chizi nini? Umesikia nini? Umesikia nini? Acha unafiki wewe. Njoo uongee uone kama sijakutimua jua linawaka hapa.
Kwa hiyo ndo unachokitegemea. Unajiona uko kwenye sistimu. Oh, okay.
Unijui vizuri wewe. Mimi ndo Doto. Upo? Tena nitakumaliza umesimama wima. Ha, unanisikia sikia eh? Mimi ndo mtoto wa Kizaramo. Mcheze huyo huyo. Upo pimbi mwenzio. Mimi sihusiki na wewe hata kidogo.
Unaona?
Mwanzo mlishirikiana katika kuiangamiza nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa mmebaki nyinyi waangamizaji, mnaanza ile dhambi na watafuna nyinyi, kwa sababu sawa sawa nakula nyama ya mtu, mnaanza kutafunana. Unaona? Amekubadilika sasa hivi. Mlianza kunibadilika, sasa itawakuteni.
Nenda babu we, midevu kabla shachachandu.
Chachandu kabla sha kwenda.
Hebu toka hapo babu.
Mitoki mijipu. Sasa nyinyi wewe ndio unataka kunisababisha mimi niongee vitu vingine ambavyo kidunia ni hamna. Yaani unataka tu niongee maneno, alafu mwisho wa siku nione nije niondoke humu ndani. Kumbuka mazoea yana tabu. Na ngoja ninyamaze. Uo! Umeme na ndo nishawawakia. Habith.
Toka hapa.
Mitoki mijipu.
Kichaa yule bwana wako.
Miguu kama hiyo.
Nenda babu we, inakuhusu nini?
Dadoto, hebu subiri kwanza.
Mimi nitamfumua yule mumeo.
We Dadoto, wewe tena kuniambia mimi chizi, mie tena.
Hey. Ah, shoga yangu. Shoga yangu bila kugeuzia kibao mambo akikuaje inahusu.
Umenibadilikia.
Ila mumeo mnafiki mimi sipendi. Kwa nini anakuambia anapenda mambo ya kike?
Mkomeshe.
Mimi nitamfurahisha. Mimi ndo Doto, mtoto wa Uzalamoni. Yaani mtani kwetu wanajua tangu niko hivi. Upo. Kwa bwana wako mimi nitamkomesha. Hajui kama mimi kichaa eh. Oh, acheze na wewe sio mimi.
Hivi ujisikii vizuri tukiwa tunaishi kama hivi? Tuna amani, Tunafurahi, tunacheka. Huoni raha?
Lakini mume wangu, mimi sina hata tatizo, wewe ndo na mambo yako.
Tatizo lako ndo hilo, lazima ubishane. Unapenda sana kubishana wewe.
Tu hivyo mume wangu, yani wewe sasa hivi umekuwa na vikwazo vingi. Kila nikifanya hivi nahisi nakosea, kila nikifanya hivi hadi nakuwa naogopa.
Nikwambie kitu. Mimi binafsi nilikuwa natamani sana kama ungekuwa unaishi na kubehave kama sisi.
Hapo sijui kama nitaweza. Ila nisikuvunje moyo, nitajaribu.
Na kama utafanya hivyo, basi nakuhakikishia kwamba nitakuwa ni mwanaume mwenye thamani kuliko yoyote katika dunia hii.
Poa, usijali. Niambie unataka nini leo?
Wewe unaniuliza mimi nataka nini? Of course nataka kitu chochote kizuri ambacho mke wangu atanifanyia. Na kikiwa kile ambacho yeye anajua kwamba kikifanya mimi nafurahi.
Ila mimi leo nimefurahi kwa sababu tumeshinda wote nyumbani.
Unanichekesha mimi wewe. Unatokaje na mimi? Unatokaje? Wewe unatokaje? Tunatoka vipi? Tunaenda wapi? Unajua mimi ni handsome. Alafu mimi kwenye kundi la mahandsome mimi nimepita tu. Mimi sio handsome, mimi handsome. Kwa taarifa yako, maana kuna handsome cheo cha chini, handsome cheo cha juu. Kwa hiyo mimi handsome.
Nani handsome? Wewe huyo.
Ndiyo mimi.
Thubutu. Sasa mimi katika pita pita yangu nimekutana na ma handsome. We kituko kwa taarifa yako.
Unasema nini?
Umenisikia?
Kwa hiyo sasa kumbe unaanza sasa kulopoka eh? Unaanza sasa kulopoka eh? Uijui zindiko la hii nyumba ndo maana yanaanza kukutoka sasa. Haya, umekutana na handsome wapi? Mimi ina maana naonyesha mapenzi yangu kwako kila kukicha, naonyesha mimi nitampenda hivi, nitafanya hiki, nitafanya kile, nini. Kumbe mwenzangu una yako eh? Huyo handsome ulokutana na yeye wapi?
Bwana usinichanganye, umesikia? Una uhandsome wote, mimi niliamua tu kuolewa na wewe, ndio ndoa tu basi yaishe. Kwanza usinichanganyie habari mbili. Habari niliyokuambia hivi, kuanzia kesho asubuhi hapa, mimi na wewe mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, ngwamba kwa ngwamba. Habari ndio hiyo.
Mama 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 mama.
Liangalie. Kubwa zima unapenda tu vya kunyongwa, vya kuchinjwa uviwezi. Ngenge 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 ngenge.
Nyenye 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 ngong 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 ngong. Sasa malizia ngungu.
Ngungu ngungu ngungu.
Kama si unaona la?
Ngungu.
Na sasa kwa taarifa yako mimi nitatoa tu taarifa na nitaeleza kazi yako ulikuwa unafanya mwanzo.
Kazi gani?
Basi ulikuwa pusha wewe.
Pusha, pusha ndio nini? Pushapu.
Pusha hapo. Uza bangi.
Kwenda huko mzabange nani?
Midenda mimate.
Mwangalie.
Unanifyonya mimi wewe? Mfyonye mjusi jongoa wala yako.
Na kwenu kule kulivokana kama vijumba vya njiwa. Huo. Natoa macho. Ukisikia huo maanake umeme na ushawaka sasa, ndio ushauwasha umeme. Utajua wewe umeme wa nini? Mimi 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 piki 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 piki. Sasa awe nitakuminya kitu wewe. Yaani hela, unajua kuna wakati unakufikia mnakuwa na hela mpaka mnacheka ovyo. Yaani ukifika tu hivi barabarani unajikuta unacheka tu.
Okay. Kwani unafanya kazi gani?
Swala sio kazi, sisi ni familia iliyotunukiwa. Yaani sisi tuna hela hela tu, yaani ukikaa tu ukijishika tu hivi kidogo mara nyingi unajikuta hela, ukiwashwa kidogo hela. Yaani sisi tumejaliwa hela. Tuna miji hela tu, yani ni ukoo ambao uliotunukiwa.
Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia ipo siku nitakukamata? Kabla sijafanya fujo niambie huyu nani? Wewe tulie, kaa chini. Kaa chini. Nitakuzingua sasa hivi. Niambie huyu nani? Wewe tulia. Niambie huyu nani?
Kama nilivyoongea hapo mwanzo, ukweli ni kwamba nahitaji maoni yenu ili tuweze kufanya kazi vizuri. Sihitaji kusikia mtu anakwenda kuongea pembeni ama minong'ono minong'ono sehemu zingine, kwa sababu ukiwa kama katibu wa wizara na mkuu wa idara, nategemea kwamba nyinyi mkiwa kama vijana wenzangu, nitegemee kusikia mengi kutoka kwenu, kwa sababu nahitaji ushirikiano wenu mkubwa wa hali ya juu. Sawa? Sawa. Okay. Kama mnavyojua mabadiliko makubwa yanahitajika sana katika wizara yangu. Na mabadiliko haya siwezi kuyaleta mimi peke yangu, lazima tushirikiane. Na kama ni lazima tushirikiane, basi nategemea utendaji wa hali ya juu. Kwa sababu kama unavyojua skendo nyingi zimetawala uongozi wa wizara hii uliopita, na sitaki jitokee hivyo katika awamu yangu. Sasa nyinyi, samahani kidogo.
Okay, mna tabu.
Yes, hello. Sawa, nakuja. Yeah, sawa nakuja. Jamani, mtanisamehe kidogo, nimepata dharura, kuna sehemu inabidi niende. Ila kwa kukazia tu, nafikiri mengi tuliongea kwenye kikao cha wote, ila niliamua kuwaita nyinyi kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu na ni watu ambao nawaamini kwa asilimia kubwa. Naombeni sana tushirikiane, tufanye kazi vizuri. Ila kama kuna lolote la kuchangia kwa haraka haraka kabla sijaondoka, ningependa kulisikia pia.
Labda mimi niseme kutoka huku tulikotoka mpaka hapa tulipofika hakuna tatizo lolote. Na kama lipo labda liko mbele yetu bado halijatufikia. Na kama lingekuwepo basi tungekuambia, ungekuwa ushalijua. Lakini hili tuseme ni angalizi, kama litakuja lolote ambalo litajitokeza tutashirikiana.
Bila shaka nami pia naungana na mkuu wa idara hapo.
Mmenitoa kwenye vikao vyangu vya msingi kwa matatizo yenu yasiokuwa na vichwa wala miguu. Sasa nasema hivi, leo iwe mwanzo na mwisho kukaa kwenye nyumba yangu, naomba muondoke. Hivi niwaulize swali moja, nyinyi ni binadamu au ni wanyama niwarudishe kwenye mbuga? Nimewabeba naishi na nyinyi, lakini kila kukicha makelele, mchana makelele, usiku makelele, asubuhi makelele. Nasema hivi, leo mwisho muondoke nyumbani kwangu.
Brother, hebu nisikilize.
Wewe ndo kabisa. Kama kuna watu niliwabeba lakini hawabebeki, wewe hapo ni mzigo kwangu. Tena sio mzigo kwangu mimi, mpaka kwa familia nzima. Sasa nasema hivi, nenda ukagombane na mkeo, nenda kaendeleza ulevi wako na kugombana na watu huko, alafu tuone mwisho wake utaishia wapi, lakini sio nyumbani kwangu. Tena ukiondoka hapa Usinipigie simu kwa msaada wowote. Ushakuwa mtu mzima wewe. Una mke tena na familia kubwa. Jitafutie mwenyewe.
Mimi hapa kama angekuwepo shemeji hapa mimi anaweza akanisaidia. Kwa sababu mimi hapa ninapokaa, mimi mweza kwenda haya nikiondoka hapa mimi naenda yote kwa ajili yako.
Acha uzembe wewe. Hivi unafikiri wewe shemeji yako angekuwepo ndo angefurahia upuuzi unaofanya? Hivi ni mwanaume wa namna gani ambaye hutumia akili zako?
Kwa hiyo mimi mzembe. Ni mzembe.
Ndio, wewe ujioni kama wewe mzembe. Kwa sababu hata huko kijijini kwenyewe upo kama mzigo. Kwa sababu kila kitu nifanye mimi, kazi nikufanyie mimi, nikulishe, nikuvishe. Huo sio uzembe huo?
Na maana unanidhalilisha unajua. Huo ni udhalilishaji unaofanya wewe, si ndio maana yake?
Utajua mwenyewe bwana.
Nakaa tu unazungumza tu vitu vya ajabu ajabu hapa. Mimi unakuja kule baa unafanya vurugu, unakuja unaanzisha fujo zisizokuwa na msingi, hazina macho wala kiuno wala miguu. Unakuja tu hujui hata nani ambaye yupo. Nini maana yake? Tabia mbaya hiyo. Njoo, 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 njoo. Njoo nimeshasema. Njoo, njoo. Fuata begi lako. Wewe sio mtu wa kukaa humu ndani. Toka kabisa. Toka. Kabisa na sitaki kukuona humu ndani kabisa yani. Wewe huwezi kunigombanisha mimi na familia yangu bwana. Kabisa. Hilo swala la kunigombanisha mimi na familia yangu. Haya nikishatolewa humu mimi nikakae wapi?
Sawa. Mimi naondoka. Lakini lazima nitamwambia kakako akutafutie mume ili uolewe.
Unasema nini? Kwa maana wewe unanivunjia heshima. Si ndio maana yake? Unanivunjia heshima?
Hivi wewe mwanaume, wewe una akili gani? Hivi kinachokufanya ung'ang'anie hapa huna kwako? Wewe huna kwako na kuuliza.
Kwani wewe hujui kama hapa kwangu mimi? Hapa kwa kaka yangu, hapa kwa ndugu yangu, pana kuhusu nini wewe? Using'ang'anie, ondoka.
Unajua umetia aibu sana. Yaani umetia aibu wewe mwanaume. Hivi mimi nikifika nyumbani nikiulizwa mume wangu yuko wapi, nitawajibu nini? Sio utanicheka mimi.
Wewe achana na hizo habari kabisa. Achana na mimi. Kwanza mimi umri wangu nimeharakishwa tu mambo ya kuoa. Sikuwa tayari kuoa. Nilitakiwa nile ujana kwanza, sio na mtu kama wewe.
Sawa. Naondoka. Lakini nakwambia hivi, ipo siku usipobadilisha mwenendo wa maisha yako utakuja kujuta kwa hiyo tabia yako ya kupenda mdebwedo.
Ha? Ndebwedo ina maana hiyo nani tu dua la kuku hilo alimpati mwewe hata siku moja. Muangalie kijuso wewe.